Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu vitenzi vya silabi moja na dhamira tegemezi. Ili kuleta maana kamili, vitenzi hivi huambishwa na kiungo ku katika kauli ya kutenda. Tazama mifano. Kuja, kitenzi kimoja hapa ni ja. Kufa ni fa, kula ni la, kunywa ni nywa, kunya ni nya, kupwa ni pwa, kucha ni cha, kuwa ni wa, kutwa ni twa, kupa ni pa. Tuangalie mifano ya sentensi. Ya kwanza, kuja, yeye amekuja mapema. Ya pili, kufa, yeye alikufa juzi. Ya tatu, kula, yeye atakula peke yake. Ya nne, kunywa, mimi ninakunywa maji. Ya tano, kunya, mtoto alikunya kinyesi kigumu. Kupwa, kisima kimekupwa maji. Kucha, majogoo wanawika kumekucha. Kuwa, yeye atakuwa mjini na mimi. Kutwa, kumekutwa mapema leo. Kupa, je, yeye amekupa mchango wake? Tazama sentensi hizi vizuri. Kiungo kuu lazima kiwe katika vitenzi vya silabi moja. Kwa kawaida unapoyakinisha vitenzi vingine, unatoa kiungo kuu. Haya, tuangalie muundo wa masharti au amri ukitumia vitenzi vya silabi moja. Unapotoa amri au sharti, vitenzi vya silabi moja havibadiliki katika umoja isipokuwa kuja. Kuja inabadilika inakuwa njoo. Katika wingi, ikiwa kiambishi tamati ni a, utatoa a na kuongeza eni. Na ikiwa kiambishi tamati ni e, i, o au u, utaongeza ni mwishoni.